Hii ni Derby ya Kariakoo, mechi kubwa, mechi inayosimamisha Tanzania na Afrika Mashariki. Hii ni Derby kubwa Afrika, na safari hii ni zamu ya Yanga Sports Club kuikaribisha Simba Sports Club katika mchezo wa raundi ya pili ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Na haya ni mambo 7 kuelekea katika mchezo huo. Makala haya yameandikwa na Swaleh Mawele na kusoma nami Shekhani Mzaina. Moja, hii ni mechi ya kuweka heshima kwa timu na mchezaji mmoja mmoja. Pia ni mechi nyingine yenye nafasi kubwa ya maamuzi katika mbio za ubingwa wa ligi kuu na moja ya Derby kubwa Afrika. Mbili, kitu cha kipekee katika mechi za hivi karibuni zilizowakutanisha Simba na Yanga hayakufungwa magoli mengi. Kumekuwa na ubora mkubwa katika kuzuia nafasi au mtu na mtu, zonal marking na man to man marking. Tatu, mara ya mwisho kwa mechi ya aina hii kufungwa zaidi ya goli moja katika mechi moja ilikuwa ni tarehe 7 mwezi wa 11 mwaka 2022 katika sare ya bao 1-1, goli la Sapong kwa upande wa Yanga na Joash Onyango kwa upande wa Simba. Nne, ni mechi inayobebwa na umakini katika matumizi ya nafasi, umakini katika kucheza kwenye nafasi, positional marking. Inaweza isiwe aina ya mechi ambayo tutashuhudia utengenezaji wa nafasi nyingi za kufunga. Kwanza inaanzia vichwani mwa wachezaji. Kivipi? Hii ni aina ya mechi ambayo kiungo mshambuliaji anatafakari kwanza anaisaidia vipi timu yake isiruhusu goli. Hiyo pekee inapunguza ufanisi katika robo tatu ya mpinzani. Simba na Yanga wote ni watawala katika kuitumia zoni ya 14. Swali ni nani atacheza angalau katika robo tatu ya ubora wake? Tano, Yanga ipo katika nyakati nzuri katika ligi ya ndani ukilinganisha na Simba, lakini hiyo haimhakikishii kukutana na mechi nyepesi au ushindi mbele ya mpinzani wake. Mechi yenye maandalizi tofauti kiakili, kwa kimombo mentally, na kimwili, kwa wenzetu husema physically. Sita, kwa upande wa Simba wana shauku ya kuutaka mchezo. Yanga wanataka kuendeleza wimbi lao la ushindi na kuendelea kuweka gap kubwa la alama baina ya Simba na Yanga. Swali ni nani atakuwa bora katika kutekeleza mbinu za mwalimu ndani ya kiwanja. Utamu unakuja namba 7, Pablo na Nabi wote katika shepu ya 4-2-3-1. Walimu hawa wanaamini katika hili mara kwa mara, mistari minne inayolinda na kushambulia. Yanga katika build up ya 4-2 na Simba ni 4-2. Staili hii inatengeneza overload katika zoni ya pili au katika flanks. Walimu hao wanafanana katika defensive na offensive patterns, kulinda na kushambulia. Swali linabaki ni nani atakuwa bora kumzidi mpinzani wake, na hiki ndicho kitakachoamua mchezo huu.